Father,
Wanawezi leta laana kwa watoto, baba na mama wanawezi wakaleta baraka kwa watoto.
they're able to cause curses over the children, and they can also cause blessings.
Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu anapoadhibu anaadhibu mtoto, baba kwa mtoto, kizazi kwa kizazi mpaka kizazi.
That is why the scripture says, when God punishes, he punishes the child, the father, generation.
Anaadhibu nini? Ni hiyo dhambi ambayo huku naifanya wewe leo, haitaishia kwako, itaenda mpaka na kwa watoto na watoto wa watoto wako.
What is God punishing? The sin that you're doing today. It will not end with you. It will go straight to your children and your children's children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafika muda mwingine mzuri
We have reached another good time.
ambao ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It's time to hear the word of God.
Kwa hiyo nikuombe tu tulie
So I ask you to please be still.
kwa muda mchache tu, Bwana ana neno la kusemezana na wewe.
Just for a few minutes, God has something to talk to you.
Tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
We are going to welcome the servant of God. Hands for God.
Karibu.
Amen. Amen, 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 amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Haleluya.
Amen.
Mbona maviti vinakuwa wazi?
How come the chairs are empty now?
Amen.
Amen.
Nasikia watoto wametoka,
I hear that the children left for Sunday school.
tunabaki watu wazima.
It's only adults here now.
Haleluya.
Amen.
Kusema maneno tunaenda kuzungumza
Meaning the words we're about to talk about,
yanahusu watu wazima.
it's only for those who are mature.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo.
I thank God for this day.
Na mshukuru tena kukuwa mahali hapa.
And I thank Him for being here.
Na ninawashukuru nyinyi wote
I thank you all
ambao mmetuombea katika safari tulikuwa ndani.
who prayed for us in the journey that we had took.
Naona hatukukuwa sisi wenyewe, tulikuwa wengi.
I see that it was a lot of people who had took a journey.
Kama vile nimesikia na dada yetu Salima
Like I heard our sister Salima
na Grace nao walikuwa katika safari,
and her children also took a journey.
na sote tumefika salama.
And we all came back safely.
Tunasema Mungu apewe sifa.
We give glory to God.
Tusahau pia kumwombea mchungaji Josephat,
Don't forget to pray for our pastor Josephat.
naye yuko katika safari,
He also took a journey.
ameenda kufanya huduma ya Mungu.
He went to ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kupoteza muda, naona na saa zetu kweli zimeenda.
Without wasting time, I see that our time is gone.
Mungu atusaidie tuzungumze tu kwa dakika chache.
May God help us so we can talk for a few minutes.
Nataka tuzungumze
I want us to have a conversation
juu ya somo ambalo tulikuwa tukizungumza kwa muda mrefu.
on the title that we've been talking about.
Najua nyuma yangu kumepita walimu wengi hapa,
I know that before me came a lot of teachers,
na hatuwezi tena kuwarudilia wote mambo ambayo walituambia.
and we cannot repeat everything that they all said.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ila nashukuru Mungu sababu yametujenga.
But I thank God because whatever they said built us.
Na nimezoea zaidi sana kuambia
And I usually tell you this.
tunapata mahubiri na mafundisho mbalimbali,
We receive different teachings and preachings.
lakini ukuna jaribu sana, afadhali kila mhubiri akisimama toshe ndani afadhali mambo mawili ama ya matatu ambayo yatakusaidia katika safari hii ambayo tuko ndani.
But try your best that when every pastor stands up, for you to at least take one thing or two out of what they're teaching that will help you in the journey that we're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukikosa kupata hata mambo mawili ama matatu yatakusaidia, itakuwa kama vile umepoteza muda bure mahali hapa.
And if you cannot get one thing or two things that can help you, it's like you've wasted your time here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nashukuru kuona binti zangu pale nyuma.
I thank God for seeing my daughters in the back.
Naona wanapendeza sana, Exauce na Jessica.
Our sisters Exauce and Jessica.
Nashukuru kuona binti yangu Maoro.
I thank God to see my daughter Mahoro.
Siku mingi sana kweli kabisa.
It had been a while
Tulikuwa tukusanyike tena nao.
with us not gathering with her.
Habari ya mama?
How's your mom? She's doing good.
Mungu apewe sifa.
Glory to God.
Nasikia mama naye ni mzima.
I hear that her mother is also well.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa ndugu yangu hapa Steven ambao ameendelea na sisi katika safari.
I thank for my brethren here who continues to have this journey with us.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
He is a servant of God.
Na mimi naamini siku moja mtamwona kwenye madhabahu haya akituhubiri Injili.
And I believe that you'll see him on the pulpit one day, preaching the gospel to us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nataka siku ya leo tusome andiko litakuwa la msingi.
I want us to read a word of foundation.
Tusome Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11.
We're going to read in 2 Corinthians chapter 2, verse 11.
Andiko moja tu.
Just one verse.
Neno la Mungu linasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua muda mrefu ambao nimekuwa mahali hapa,
You know, for the longest that I've been here,
tumekuwa tukizungumzia juu ya neno ambalo wanaita majaribu.
we've been talking about trials.
Kwa wale ambao walikuwa wako na kuwa na sisi, na tukazungumzia juu ya kujaribiwa na Mungu.
For those who were not with us, we talked about being tried by God.
Unawezaje kujua kama ni Mungu mwenye amekujaribu?
How will you know that it's God putting you under trials or tests?
Na sasa leo tuko kwenye kipindi cha pili, kujaribiwa na shetani.
And now we're talking about the second part, which is being tempted by Satan.
Na unaweza ukajuaje kama shetani ndiye amekujaribu?
How will you know that it's Satan tempting you?
Na tukaona kama majaribu
We saw that temptations,
yote yanakutania kwa jambo limoja, yanakuja kwa njia ya mateso.
it all comes down to one thing, and they all come down to sorrow
Shetani haikujaribu utapata mateso, Mungu haikujaribu utapitia vipimo, mateso.
or challenges. If Satan or God is trying you, you're going to face challenges.
Sasa unawezaje kutofautisha hii majaribu ya aina mbili?
How will you be able to know the difference?
Maana unaweza ukajaribiwa na Mungu na ukaanza kukemea shetani.
Because you might be tempted by God, but then you're rebuking Satan.
Haleluya.
Amen.
Na tulizungumza mambo mengi sana,
We talked about a lot of things.
na tukaona ya kwamba wakati Mungu anakujaribu
We saw that when God tries you or tests you,
anaenda pembeni ya neno lake,
He goes with His word.
lakini neno la Mungu linabaki hapo hapo tu.
But the word of God remains there.
Haleluya.
Amen.
Amekuahidia uponyaji,
He will promise you healing,
ugonjwa ndio inakutesa sasa na kutabanisha vizuri vizuri.
and then you will suffer with sickness, and then things will become worse.
Haleluya.
Amen.
Unaweza enda hospitali unaingia hata mkoma,
You go in the hospital and then go into a coma.
lakini Mungu alikuahidia kupona.
But then God promised you healing.
Na watu wengi wakifika kipindi hiki wanakata matumaini, na ndio wengi wanaachana na Mungu.
And when people reach to this point, they lose hope. And then many forsake God.
Ingawa hali imekuwa ngumu, lakini neno lake liko hapo hapo.
Even though things get difficult, His word remains there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukaona ya kwamba Mungu akitujaribu
We also saw that when God tests us,
anaimarisha imani yetu.
He strengthens our faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kawaambia, unajua sasa mkikuwa hapa hapa kila mtu anapenda Mungu.
You know, when you're here, each person loves God here.
Wakati tuko wazima, unaenda ukampani unatumika pesa.
When we're all alive, you go to work and you make money.
Haleluya.
Amen.
Lakini matatizo yakiingia, tutajua nani anapenda Mungu na nani hampendi.
But when challenges come, then we'll know who truly loves God or not.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaruhusu hayo yatupate.
God allows such things to happen.
Na unaweza kupitia matatizo
You might go through challenges,
na utawaza ni shetani, kumbe ni Mungu.
and you'll think it's Satan, whole time it's God.
Lakini utajua kama ni Mungu wakati gani?
But then how will you know that it's God?
Mungu anakujaribu kama uko mkamilifu.
God tests you when you're faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani umejaribu kujichunguza,
You try to reflect on yourself.
umetafuta huku na huku na ukakutana uko sawa.
You searched here and there, and you found no fault in yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo jaribu la Mungu linakuja.
That's when God's trials or tests come.
Na tukaona kama inayotusaidia ni imani tu
And we saw that the only thing that can help us is faith
kushinda majaribu ya Mungu.
to be able to overcome God's tests.
Tuliona mambo mengi sana.
We saw a lot of things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sio kila jambo ambalo linakuja na ni ngumu
So it's not every bad thing that happens to you.
eti linatoka kwa shetani, hapana.
It does not all come from Satan.
Haleluya.
Amen.
Mengine anatoka kwa Mungu.
Some of it comes from God.
Na shabaha ya Mungu ni kutukamilisha katika safari.
And God's purpose is to strengthen us into the journey.
Haleluya.
Amen.
Unawezi kuwa unataka kuinuliwa kupata utajiri,
He might want to exalt you into wealth.
na Mungu amesema atakuinua, ndipo umaskini unakuja kabisa ugeukie.
And he promised you that he will exalt you. That's when poverty will hit you.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakuandaa.
He's preparing you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawezi kuwa kwa msichana unataka uolewe.
You might be a young lady wanting to get married.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na Mungu atakuacha ukae hapo.
God will let you stay by yourself.
Haleluya.
Amen.
Si kwa sababu hautapata Bwana, lakini anataka kwa njia ya kutengeneze.
Not because you'll not find a husband, but he wants to fix you.
Haleluya.
Amen.
Na wasichana wengi ili kanisa wanataka waolewe.
Many young ladies here want to get married.
Sijui wanaharakisha kwa nini.
I don't know why they're rushing.
Siku moja tumesema mwenye wanataka kuolewa wasimame.
One day we said, let those who want to get married to stand up.
Niliona wasichana wengi walisimama.
I saw a lot of young ladies standing up.
Haleluya.
Amen.
Na ninajiuliza mbona mngali watoto wadogo mnaharakisha nini?
And I asked myself, you guys are still very young.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kuruhusu ukae hapo
God can allow you to be by yourself just so he can fix you first.
ila kutengeneze kwanza. Maana naona bado haujastahili.
Because he sees that you're not worthy just yet, or you're not prepared.
Kwa hiyo usikate tamaa au usikate matumaini.
So do not lose hope, or do not lose hope.
Mume iko tena wa heshima.
Your husband is there, who is respected.
Haleluya.
Amen.
Na jaribu la Mungu pia linaweza kukufikia wakati unakataa kusikia sauti ya Mungu.
God's temptation can come to you when you refuse to be obedient to his voice.
Mungu anakuambia pita hapa, wewe unataka uende huko.
He tells you, go here, you go this way.
Anaweza kutilia barieri usiendelee kwenye mlango.
He put a barrier in front of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anakuambia kaa hapa mtumikie, wewe siku zako zote umezipatia company.
God tells you to before working for him. He's telling you to work for him, but all of your time you're giving it to your job.
Mungu anaweza weka stop kwa company
God will put a stop at your job so that you will be available here.
ili uonekane mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usingojee ile muda ifike, lakini sikia uongozi wa Mungu vile anakuongoza.
And do not wait for that to happen. But listen to God's directions.
Kabla ndio alisema hata dhamiri zako zinaweza zikazungumza.
Like how our mother said, even your conscience can speak to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni watu wengi sana wamekutana jaribu la Mungu lakini hawakuweza kuelewa.
And a lot of people faced God's trials, but they were not able to understand that it's God.
Na tukasema ya kwamba shetani anapokujaribu, yeye zaidi sana anakupeleka kinyume na neno la Mungu.
We also talked about that when Satan tempts you, he takes you against the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na wakati anatujaribu, anatumia ujanja wa hatari sana.
When Satan tempts us, he uses clever.
Ndio maana watu wengi wako kanisani lakini wameshikwa na shetani, lakini wao bila kujua.
That's why many, they are in church, but they're kept captive by Satan.
Maana Biblia imesema ana hila, na inasema tena yeye ni mjanja.
Because the Bible says that. The Bible calls Satan clever.
Kila mara mjanja akija kwako, anakuja kwa picha ya kondoo, na ukimwona utafikiri kabisa ni mtu mzuri, lakini ndani mwake mna hila.
So when the clever one comes to you, he comes in a picture of a sheep. When you see him, you think that he's a good person, but in him there is defileness.
Haleluya!
Amen.
Na utagundua ya kwamba huyo hakukuwa kondoo, bali ilikuwa mbwa mwitu, hadi matukio yatakupata.
You know that he's not a sheep, but it's a wolf when you see the outcomes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtu mwenye hila
A person who's filled with evil
ni mtu mwenye hataki yake wengine.
is a person who doesn't wish goodness for others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akiona mwingine anainuliwa,
When they see another person being exalted, they get hurt in their hearts.
ananyongwa ndani ya roho yake. Na wewe ukanunua nyumba mzuri ukamwita,
You can buy a good home and then you call that person.
anakuja kusherehekea sherehe kwa nyumba yako, lakini ndani mwake anasema ingelungula.
They come to rejoice with you, but in their hearts, they're saying, let that house burn down.
Na anacheka na wewe, anafurahi, ndugu yangu umebarikiwa, Mungu asifiwe.
But on the outside, you'll see that they're happy for you.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wako kanisani,
And most of them are in church.
mtu mwenye hila, na wanatembea na ujanja.
A person who's evil. They walk with cleverness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona mtoto wako amechumbiwa na furahi,
They see that your child has been engaged.
lakini anazunguka huko nyuma.
They will show you that they're happy, but behind your back, they'll start calling you names that your daughter is a prostitute.
Yule msichana mnaenda uone ni malaya, napotea,
That person is lost.
talia.
You'll cry.
Haleluya.
Amen.
Hila.
Evilness.
Na kwa hila hiyo
And with that evil,
shetani anatujaribu.
Satan tempts us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomwona Adamu na Eva wakiwa katika bustani ya Edeni, wamestarehe, wako katika salama,
When he saw Adam and Eve in the Garden of Eden, they were in goodness, the goodness of God.
katika hila yake shetani aliwaendea.
And in his evil ways, he approached them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanasema roho ile ambayo alienda nayo kumdanganya Adamu na Eva
They say that the thoughts that he took to deceive Adam and Eve, it was a thought of pride.
ilikuwa ni roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo roho ile ile iliyomvaa shetani
And that's the same spirit that Satan carries when he tried to go against God in heaven.
wakati alitafuta kushindana na Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ni roho chafu.
And this is an evil spirit.
Hawa wanasema kiburi ni mama ya mabaya yote.
Pride is the beginning of all evil.
Mtu wa kiburi, milango yote ya mabaya inakuwa wazi mbele zake.
When a person has pride, every evil door is opened before you.
Na mtu wa kiburi kila mara anatafuta awe tofauti na wengine.
When a person has pride, they want to be different from others every time.
Kila mara anajiona kama yeye ni zaidi ya watu wengine.
They always think that they're better than others.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mara anataka ajilinganishe,
They always want to compare things.
na akiona umekuwa juu yake,
And when they see that you are above them,
hila inakaa ndani yake.
they're filled with evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nia hiyo shetani akasema, nitaweka kiti changu kwenye kuna kiti cha Mungu ili na mimi niwe kama yeye.
With those thoughts or intentions, Satan wanted to place his chair next to God's throne so he can be like him.
Alipomwendea Adamu na Eva, anamwambia Eva, si imeandikwa msikule tunda la katikati?
When he went to Adam and Eve, he said to Eve, it is written that you should not eat from this tree.
Na Eva akasema ndiyo kabisa, ni kweli
Eve said, yes, it is true.
imeandikwa.
It is written.
Kisha akamwambia Eva ya kwamba si mmemwambia mkikula tunda la katikati mtakufa?
And then he said to Eve, he told you that if you eat from this tree, you'll die.
Kabisa, imeandikwa.
She said, yes.
Shetani akamwambia hamna kitu.
Satan said it's a lie.
Mungu alijua kama mkikula tunda mtafanana na yeye.
God knew that if you eat from this tree, you'll be like him.
Haleluya.
Amen.
Wakati ile nia ilimuingia Eva,
When those desires came into Eve, she ate from the tree
alikula tunda, maana alitaka alingane na Mungu.
because she wanted to be the same as God.
Hila ya shetani.
The desires of Satan or his evilness.
Anawezi kuja kama kondoo, lakini ndani mwake mna hila.
He might come to you as a sheep, but in him there is evil.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio kila majaribu yote ya shetani eti ni mabaya, lakini hata yanakuwa mazuri, ubaya unajificha nyuma.
It's not every temptation from Satan is good. Though it looks good, its evil is behind it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja niliwapatia mfano ya baba moja
I once gave you an example of this one man who was rich.
alikuwa tajiri mkubwa, anaenda Dubai, China,
He went to Dubai and China.
na kulikuwa msichana moja.
There was one young lady.
Kila mara yule baba akikuja anamletea zawadi, anamletea.
Each person the man would come, he would bring her gifts.
Msichana alifurahi, anasema sijaona baba kama huyu.
She was very happy, saying, I've never seen any man like this.
Wazazi walifurahi, hiyo mtu mzuri.
Her parents were very happy, saying he's a good man.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanatenda mema na ilikuwa mema.
He was doing good.
Lakini wakati msichana aliolewa, ndipo nia ya ule baba ilijulikana sasa.
But when she got married, that's when his true intentions came to life.
Kumbe baba alikuwa na plani kule akuwe bibi yake wa pili.
Whole time he wanted her to be his second wife.
Alikuwa anamnunua na zawadi.
He was buying her by buying her gifts.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni hila. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hiyo ndio roho aliendea nayo Adamu na Eva.
That's the same heart that he went to Adam and Eve with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hii sasa ndiyo roho anayoitumia
And this is the same spirit that he uses to break many families.
kubomoa familia nyingi. Anaitumia hii roho ya kiburi.
He uses the spirit of pride.
Kama unaona watu wengi wameachana, kama unaona vita vimekuwa katika familia, kama unaona familia zimegabulana,
If you see that many people have separated, if you see battles in families, if you see families divided, it's this spirit that's working.
hii roho inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nikawaambia ya kwamba shetani anatarget sana vizazi.
And I also told you that Satan targets generations.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye kama analenga kumjaribu mtu, hakulenge weye peke yake, analenga kizazi mzima.
If he wants to tempt a person, his target is not you, not you alone. He wants to target your whole generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mnitege masikio msikie hapa vizuri.
I want you to listen to me carefully.
Haleluya.
Amen.
Shetani analenga kizazi mzima.
Satan's target is your whole generation.
Hawe analenga mtu binafsi, hapana.
He doesn't just target one person.
Na nikiwaambia kizazi, mnaweza mkakosa kunielewa vizuri.
When I tell you generation, you may not understand me.
Kizazi cha mtu kinaanza kwa baba na mama.
A person's generation starts from a father and a mother.
Haleluya!
Amen.
Vile mlivyo hapo, mumetoka kwenye vizazi vya baba yenu na mama yenu, na vile mlivyo hapo, kuna vizazi vitaanza kwenu.
The same way you're here, you came from your father's generation, your father and mother generation. And how you are here, there are generations that will start from you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameniambia nitakuwa na kizazi kikubwa sana.
God told me I'll have a great generation.
Nikusema nianze kuhesabu kizazi changu kuanzia kwangu.
That means I will start counting generation for myself.
Mimi nimepata watoto na watoto watazaa na watoto watazaa, na kitakuwa kizazi kikubwa sana.
I have children and my children will give birth to children. And it will be a great generation.
Haleluya!
Amen.
Na mimi nimetoka katika kizazi fulani.
And I also came from a certain generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na misingi ya kizazi inaanza kwa baba na mama.
And foundation of generations start from father and mother.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya!
Amen.
Kama kuna hali huku naipitia isiyoeleweka,
If there's something that you're going through that's not well or okay, its foundation started from your father and mother.
msingi wa ile hali ulianza kwa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba na mama kama nao waliishi hali isiyoeleweka, msingi ya maisha yao ilianza kwa baba yao na mama yao,
When father and your mother lived a bad life, the foundation of their life started from their parents as well, your grandparents.
tate yako. Na wakati shetani ana target, ana target ni kizazi mzima.
And when Satan targets, he targets the whole generation.
Kila jambo lolote ambalo huku nalifanya
Anything that you are doing,
linaandaa maisha ya kesho ya watoto wako na maisha yako yatakayokuja.
it's preparing your children's tomorrow life and how you in your life to come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baba na mama wanaweza leta laana kwa watoto, baba na mama wanaweza wakaleta baraka kwa watoto.
Therefore, father and mother, they're able to cause curses over the children, and they can also cause blessings.
Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu anapoadhibu anaadhibu mtoto, baba kwa mtoto, kizazi kwa kizazi mpaka kizazi cha nne.
That is why the scripture says, when God punishes, he punishes the child, the father, generation to generation, through the fourth generation.
Haleluya! Mungu anaadhibu nini? Ni hiyo dhambi ambayo huku naifanya wewe leo.
What is God punishing? The sin that you're doing today.
Haitaishia kwako, itaenda mpaka na kwa watoto na watoto wa watoto wako.
It will not end with you. It will go straight to your children and your children's children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yale yale unayoyaishi ndiyo maisha ambayo watoto wako wataishi kesho na vizazi na vizazi vyao.
The same life that you're living now, it is the life that your children will live tomorrow and their generations and generations.
Haleluya!
Amen.
Kama leo unaishi maisha ya umalaya, usitarajie kesho kuzaa watoto wazuri.
If you're living a life of prostitute, do not depend on giving birth to good children.
Itaenda vizazi kwa vizazi.
Whatever you're doing now will affect your children.
Maana shetani anapokutega anatarget ni kizazi mzima.
Because when Satan captures you, he's targeting your whole generation.
Haleluya! Na ndiyo maana watu wengi wanaishi maisha ambayo hawangeliweza kuishi, lakini mumeishi maisha ambayo mumerithi.
That is why many people are living a life that wasn't supposed to be theirs. You're living a life that you inherited.
Haleluya!
Amen.
Lakini pamoja na kurithi hayo maisha, kuna destination Mungu aliandaa kwa ajili yako.
But when inheriting that life, there's a destination that God prepared just for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya!
Amen.
Na hii roho ya kiburi ndio shetani anatumia kudestroy kitu wanaita family.
The spirit of pride is what Satan is using to destroy what we call family.
Roho hii ikiingia ndani ya nyumba, maelewano yanapotea, amani inapotea.
When this spirit comes into the home, understanding leaves, peace leaves.
Haleluya!
Amen.
Hakuna tena kuwa na nia moja, na kila mmoja anaanza kujiona kama yeye ni zaidi ya mwingine.
There's no unity anymore. Each person starts seeing that they're better than the other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na nikawaambia ya kwamba Mungu alipoumba mwanamke na mwanaume aliweka mpaka.
And I say to you this, when God created man and woman, amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaliza familia nyingi.
This is what's finishing a lot of families.
Leo wanawake wengi wanataka kujilinganisha na mabwana zao.
Today, many women, they want to compare themselves to their husbands.
Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inabaki ikisema ya kwamba mwanamke aliweka nafasi ya kunyenyekea na mwanaume aliweka kumpenda bibi yake.
But the scripture remains saying that a woman was made to be humble, and a man was made to love his wife.
Ama sio Biblia?
Isn't that what the scripture says?
Haleluya!
Amen.
Sasa hili ikipotea inakuwa kuvutana, inakuwa kukokotana.
So when we lose this, we start fighting. We start fighting.
Haleluya!
Amen.
Na hapa ndiko vita na chanzo cha jamaa kinaanza.
And this is where the wars in families start from.
Haleluya.
Amen.
Muda wangu ni kidogo,
I have short time.
ningeliwapatia vigezo vile vinawezi kuacha unajua kama una roho ile ya kiburi
I would have given you things that show you that you have the heart of pride, or if you don't have that spirit.
ama kama hauna. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ni ujanja shetani anaotumia kuwashika watu wengi.
And that's how clever Satan is to capture a lot of people.
Nasikia hakuna aseme niseme,
I hear that we should speak.
lakini si muda sasa ndio hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mwenye kiburi, ukiwa ni mwanamke, mambo matano haya hauyaepuki.
If you have the spirit of pride as a woman, this is the thing that will happen to you.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kiburi hata amekosea hakubali kosa lake.
A person with pride, even if they're wrong, they don't agree that they're wrong. She said it is true.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kiburi hata amekosea hawezi akaomba msamaha.
A person with pride, even if they did wrong, they cannot ask for forgiveness.
Ukimwambia kosa lake inakuwa ni chanzo cha vita.
If you tell them what they did wrong, they start quarreling with you.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kiburi kila mara anatengeneza vita.
A person who has pride, they create wars every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fika tu nyumbani unaambia mke wako, ulikuwa wapi?
You might come home, you tell your wife, where were you?
Mbona nilifika hapo? Na ulikuwa unasema nini?
She said, what are you saying?
Haleluya.
Amen.
Ninakuuliza ulikuwa wapi?
I'm asking you, where were you?
Usijibu nilikuwa kusoko ama nilienda kumuona mama Happy.
Just tell me you were at the market. Or I went to see Happy's mom.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu wameishi maisha haya na wameona ni kawaida, na hiyo ndio hila ya shetani, imekunasa tayari.
And there are people who are living such a life. They see it to be normal. And that's Satan's spirit. He has already captured you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mwenye hila anaona yeye ni zaidi ya wengine,
A woman with pride, she sees that she's better than others.
hataki shauri.
She does not want to be advised.
Na hapa shetani anapata mlango.
And this is where Satan finds a gate.
Haleluya.
Amen.
Vita na mafarakano zinaingia kwa familia.
Quarreling and arguments start in the family.
Wakati kiburi kimemshika mwanaume, anaona mume wake, mke wake kama hafai.
When a woman has pride, when a man has pride, he sees that his woman is not worthy.
Haleluya.
Amen.
Na kwa mwanamke anaona kama mume wake hamstahili.
And when a woman has pride, she sees that her husband does not deserve her.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema hata ule jirani angelikuwa kama mume wako.
She says, I wish my neighbor was my husband.
Kama mawazo yale yako ndani yako, hiyo roho tayari ilishakushika.
If you have such thoughts, just know that you have the prideful spirit.
Na hizo ni hila za shetani, na unaweza kuishi vile bila kujua, lakini mwisho wako utaenda jehanamu.
That's Satan's way. You can live like that without knowing, but your end is hell.
Haleluya.
Amen.
Hapa maelewano yanapotea, hapa masikilizano yanapotea.
This is where there's no more communication. There's no understanding anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Tunafanya hatua sababu muda wetu ni kidogo.
We're taking a step because we have short time.
Hauwezi ukapana kile chenye hauna.
You cannot give what you don't have.
Kama niko na wahubiri, ninawahubiri kile nilicho nacho.
If I'm preaching to you, I'm preaching to you what I have.
Nisingelikuwa nacho, nisingeliweza kuwahubiri.
If I did not have it, I would not have preached it to you.
Haleluya.
Amen.
Ninyi wazazi hamwezi mkapana chenye hamuna.
Parents, you cannot give what you don't have.
Vile vyenye mnapatia watoto wenu ni vile vyenye muko navyo.
Whatever you give your children is what you carry within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hawezi ukapana kitu chenye hauna.
You cannot give what you don't have.
Unapana kile chenye uko nacho.
You give whatever you carry in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile chenye uko nacho ulikirithi kwa wazazi wako, na wazazi waliokupa kile nacho walikirithi kwa wazazi wa wazazi wao.
And what you have, you inherited it from your parents. And whoever gave it to you, they also inherited it from their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukapana kile chenye hauna.
You cannot give what you don't have.
Haleluya. Ukiangalia mtu ni mtukanaji, kile ndio iko nacho alirithi.
If you see that a person curses a lot, they inherited whatever they're doing.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ni mkosa adabu, hicho ndicho iko nacho, na ile ndiyo atapatia watoto wake.
If you see that a person is disrespectful, that's what they have. And that's what they're going to give to their children.
Ukiona mtu ni mlevi, hiyo ndio iko nayo, naye atazala walevi.
If a person is a drunkard, that's what they have. They're also going to give birth to people that drink.
Ukiona mtu ni mzinzi, hiyo ndio iko nayo, naye atazaa wazinzi.
If a person commits sexual immorality, they're also going to give birth to children like that.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu mkinywa wake mnatoka maneno yasiyofaa, Hiyo ndio iko nayo.
If person talks things that are not good. That's what they have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunapasha kuwa careful.
That's why we must be very careful.
Haleluya.
Amen.
Tunapasha kuwa careful.
We must be very careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usitarajie kuwa na kizazi
Do not hope to have a generation or children who will be different from you.
ambacho kitakuwa tofauti na wewe. Haleluya.
Amen.
Vile ulivyo ndivyo vile kizazi chako kitakuwa.
The same way you are is how your children will be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anataka nini kwetu?
But what does God want from us?
Anataka kila mtu awe kwa nafasi yake.
He wants each person to be on their guard or watch.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kwetu ndiko Mungu anategemea kizazi ambacho kitakachomwogopa kesho, kitakachomtumikia kesho, kitakachomcha kesho.
Because to us, from us is God hopes. He wants us to, He's waiting for a generation that will fear him.
Kabla sijafungua hii parenthesis sana, sababu muda wetu inaisha,
Before I open this section, I want us to read.
nataka tusome. Tusome andiko lingine la pili.
Let's read another scripture.
Tusome ndani ya Mithali 6.
Let's read in Proverbs chapter 6.
Tusome Mithali 6
Proverbs chapter 6, verse 20 to 23.
20 na 23.
Neno la Mungu linasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Hili ni neno la Mungu,
This is the word of God.
sio neno langu.
It's not mine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili neno hili Mungu anazungumza juu ya mwanamke na anazungumza juu ya mwanaume.
In this word, God is speaking about a woman and he's speaking to a man.
Na yake ni watu wawili ambao wameoana.
It's two people who are married.
Haleluya. Na hawa wamepewa wajibu wa kuchunga watoto wale ambao Mungu amewapatia.
Amen. And they were given commands to watch the children that God has given them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia kile ambacho hauko nacho hawezi ukipatia watoto wako.
I'm telling you that whatever you do not have, you cannot give to your children.
Kile ambacho ulicho nacho ndicho unapatia kwa watoto wako.
Whatever you have is exactly what you give to your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mumeshikwa na hii roho ya kiburi, munakuwa na hila.
And when this spirit of pride is in you, you have evil in you.
Haleluya.
Amen.
Hila inaingia katikati yenu,
When this spirit comes in you,
na maneno yatakayotoka ndani yenu yatakuwa ya hila.
the words that will come out of you will be evil also.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitarajie kizazi kizuri kutoka pale mahali ya kukukua woga wa Mungu.
Do not hope to have a great generation from where there's no fear of God.
Haleluya.
Amen.
Ukikuwa na mwanamke mwenye kiburi, atanena mabaya kwa watoto wake.
If you have a prideful woman, she'll speak evil over her children.
Ukikuwa mwanaume mwenye kiburi, utaongoza watoto wako vibaya.
If you are a prideful man, you will mislead your children.
Haleluya.
Amen.
Na hapa ndiko watu wengi wamepatia matatizo.
And this is where many face challenges.
Na hapa ndiko tatizo lako limetokea na wewe.
This is where your challenges came from too.
Haleluya.
Amen.
Hapa ndiko tatizo lako limetokea.
This is where your challenges came from.
Usitarajie maneno mazuri katika kinywa cha mwenye kiburi.
Do not hope to receive good words from a mouth with a person who has pride.
Ndio maana wanawake munapaswa kuwa careful sana kwa kulinda watoto wenu, kuongoza katika woga wa Bwana.
That's why women, you must be careful and lead your children into the fear of God.
Maana ni ndani yenu ndimo Mungu anatarajia kuwa na kizazi ambacho kitamwogopa.
Because from you is where God hopes to have a generation that will fear him.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na wake wawili.
Abraham had two wives.
Kulikuwa Sara na kijakazi.
There was Sarah and his servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Ibrahimu alitamani mtoto wa kijakazi, ahadi ya Mungu itimilike ndani ya mtoto wa kijakazi.
And Abraham wanted God's will to be fulfilled in the child of his servant.
Lakini Mungu alikuwa alimwambia katika mtoto wa Sara atakayetoka ndani ya viuno vyako, yeye ataitimiza ahadi yangu.
But God told him, from Sarah's child, the one that will come from Sarah is the one who will fulfill my promise.
Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ilifika wakati Sara akaambia Ibrahimu, fukuza kijakazi na mtoto wake, maana hawezi
And it reached to a point, Sarah said to Abraham, kick away this servant and her Your inheritance.
Na Ibrahimu alitafuta kubishi, akamwambia Sara, mwanangu, ni wewe uliyenituma kwa kijakazi.
And Abraham wanted to go against her. She said, Sarah, you're the one who sent me to this servant.
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu akakuja akamwambia Ibrahimu, timiza vile Sara amesema,
But God came and said to Abraham, do exactly what your wife is telling you to do.
fukuza, lakini tambariki.
Kick her out. But I will bless the child.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Andiko linatuambia ya kwamba baba anapana taa kwa mtoto, mama anawasha hiyo taa.
The scripture tells us that Father, he gives a light to his child. A mother, the father gives a lamp to his child and the mother turns on the light.
Haleluya! Wakati umekosa malezi ya mama, wakati mama amekuwa pasipo hekima,
When you lack your mother's nurturing, when your mother lacks wisdom,
utatembea maisha yako katika giza na nuru haitakuwa kwako.
you will walk your life in darkness and you will not have light.
Na ndio maana nikawaambia mkuwe careful sana kwa watoto wenu na yale mnaozungumza kwa watoto wenu.
And that is why I'm telling you, be careful with your children and the things that you say to them.
Haleluya!
Amen.
Maana mambo yanayowapata nyinyi leo ni yale ambayo mliorithi kwa wazazi na wazazi waliarithi kwa wazazi wao, zaidi sana yanayotoka katika maneno.
Because what's happening to you today is what you inherited from your parents. And your parents inherited it from their parents. Especially what comes from your words.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mwanamke mwenye hila, mwenye kiburi, hata naadhibu mtoto wake, hata mwadhibu kwa upendo.
A woman with pride, even when she's punishing a child, she doesn't punish the child out of love.
Haleluya!
Amen.
Maana katika kinywa chake mtatoka hila.
Because out of her mouth will come evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na niliwahi siku moja kuambia juu ya majina mnaoita watoto wenu.
And I once told you, with the names that you name your children,
Wakati kuna watoto nyumbani, kama ndani mwako roho ya upendo imepotea, utaanza kuwaita majina tofauti.
when you have children at home, if you lack the heart of love, you will give them different names.
Na nikawaambia ya kwamba kuna wamama wengi wanaita watoto majina ya wanyama wa nyumbani.
And I told you that there are many mothers, they call children pet names.
Na juma zile zilipita niliwaambia ya kwamba hapa Marekani hawana vitusi, maana wana vitusi viwili tu.
And a few weeks ago, I told you that in America, there's no cuss words. They only have two cuss words.
Akikwambia stupid fucking amemaliza.
When they tell you those two words, they're done.
Lakini kakwambia sisi wa Afrika, mtu anaanza asubuhi na anajikamata hivi, anaanza kutukana mpaka jioni, na anageuza neno kwa neno, na kitoka kama amelala, akishituka muusingizi tena viti naanza matusi naanza.
But I'm telling you as Africans, when a person can start from morning to evening, they'll start cursing you out. They will switch words to words. And if they're sleeping and they wake up from the sleep, they will continue to curse you out.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana umeona maisha yetu yamekuwa ya ajabu ajabu, ingawa na yapa haiko mazuri.
That's why our lives are very strange, even though we don't live good lives here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama nawezi aje kutukana watoto, anawaita majina ya wanyama wa nyumbani.
A mother can curse her children. She will call them different names.
Wanyama wa nyumbani wakiisha, anaanza kuwaita na manyama ya vitu vya nyumbani.
When she finishes naming those children names.
Haleluya!
Amen.
Mtoto ameitwa pusi, ameitwa ng'ombe, ameitwa mbuzi.
You call your child cow, you call him a cat.
Wakati anaona majina yameisha,
And when you finish with calling them pet names, you start calling them material things.
anaanza vitu vya nyumbani. Leta mikono huku saa mtwangio wewe, leta mikono huku saa kimamio, kichwa saa bakuli.
Bring your stick like legs. Bring your stick like legs.
Anaanza na vitu vya nyumbani.
You start cursing your child with material things.
Lakini acha nikwambie, hii yenye kunataja kwa watoto wako, hivyo hivyo ndivyo watakuwa.
But let me tell you, whatever you say of your children, that's exactly how they'll become.
Haleluya!
Amen.
Kulikuwa bwana moja, mtu mmoja akamwendea kwa mganga.
There was one man. One person went to a witch doctor for him.
Haleluya!
Amen.
Na alipomwendea kwa mganga, mganga akamwambia unataka tumfanye nini?
When they went to a witch doctor for him, the witch doctor said, what do you want me to do to this man?
Yaani nataka mgongo ikunjame mpaka chini kabisa.
He said, I want you to bend his back until his upper body is on the ground.
Sasa yule mganga wa kienyeji akakamata mti, anaishimika,
So the witch doctor, he took a stick. He put it in the ground.
anaanza kugunja vile wanagunjaka mti ya mtego, mnaiona?
He started bending the tree.
Anagunja hivi, anamwambia hapo unaonaje?
He started to bend the tree. He said, how is this?
Yaani amekuwa hivi.
Is this enough? Meaning whatever he's doing to the tree is how the man is becoming.
Anasema haya, shusha tena, shusha tena kidogo.
He said, make it lower, make it lower.
Vile mti hivi inashuka na ule kule mgongo hivi inakunjama.
The same way the tree was bending, it's how that man's back was bending.
Haleluya!
Amen.
Tena watu wenye hila.
And people are evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye hila anataka ukose na kesho naye hatapata.
They want you to lack your whole life, but they want to receive.
Anawezi penda ukose mume wako, na japo ule mume hatakuwa wake.
They want you to lose your husband when the husband won't even become theirs.
Tuliona wanawake wawili wenye kuwa ambao Musa alifanya maamuzi mbele zao.
The two women that Moses made decision in front of them.
Kulikuwa mmoja wa hila, mama ya mtoto na mwenye anaiba mtoto.
One of them Thief.
Lakini Aliposema Musa, sasa tukate mtoto katikati, huyu abebe kipande na abebe kingine.
But when Solomon said, we're going to cut this child in half. One can take half of this child and the other one can take another one.
Yule mwenye haiko mama wa mtoto akasema, "Hey, kweli tukate kabisa."
Who was not the mother of the child said yes.
Lakini mama wa mtoto akasema basi acha mumupatie yule aende naye, kwa sababu alikuwa na hila, amkose na mie ni mkose.
But the baby's mother said no, she can have the child because she had evil. She said, you can lack and I will lack.
Haleluya!
Amen.
Shetani kama iko na tujaribu, hii majaribu madogo madogo ni kusema tu tufarakane na Mungu.
If Satan is tempting us, the small temptations that we see is that, praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufikia kama hakikuandaliwaka tangu mbele.
There's nothing that can happen to you if it was never prepared before you.
Na Biblia inasema ya kwamba shetani hawezi akakugusa kama hakupata mlango, na mlango inayofungulia shetani kugusa maisha yako ama kupata access kwa maisha yako, muna pia maneno.
The scripture says that Satan cannot touch you if he did not find a doorway. And a doorway for Satan to be able to touch your life or to have access to your life, it's words too.
Haleluya! Na ingine ni dhambi.
Amen. Another is sin.
Neno hata limetajwa kunapita miaka 1000 linabaki kama vile limetajwa jana.
Even if it's been 100 years after you spoke something, it remains the same as if it was spoken yesterday.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hii ndio matokeo yanatokea.
And these are the outcomes.
Unaona mtu amepatwa na ile kukunjama mgongo, kuna neno lilisemewaka hata kwenye hakukuwaka.
You see, a person has, there's something that was spoken over their lives, even when they were not around.
Haleluya!
Amen.
Pitisha mgongo saa mti ya mshale, mti ya mshale kwa tuna kunjama, utakutanaka nayo kwa maisha yako.
Their back is bent. You meet this person in your life.
Haleluya!
Amen.
Unakutana mtu anafika wakati mguu inakataa.
You see that reach to a point, your leg is not working anymore. You're just walking like this now.
Haleluya!
Amen.
Ukifuata background yake, huyu mtu aliambiliwa akapitisha miguu kusaya mtwangio.
If you find the background of your problems, this person was taught
Mtwangio haiwezi kakunjama.
to bend, to go over something.
Itafika siku moja hiyo mguu itakuwa flat.
It reached a point that your leg will become flat.
Haleluya!
Amen.
Kila unaposema neno wewe unasahau, lakini shetani anainua madhabahu.
Whenever you speak a word, you will forget, but Satan brings altars over those words.
Haleluya!
Amen.
Itakupiga na itapiga na watoto wako.
And those words will punish you and they will punish your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya!
Amen.
Kile ulicho ndicho kitakuwa kizazi chako.
Whatever you are is what your generation will become.
Unaweza ukapana baraka kwa kizazi chako na unaweza ukapana laana kwa kizazi chako.
You might give blessings to your children, and you also might give a curse to your generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema baba anapana maagizo kwa mtoto.
That is why the scripture says, a father gives guidance to the child or commands.
Haleluya.
Amen.
Siku nilikuwa kijana,
When I was young, a young man, there's a word that my father told me.
kuna neno babangu aliniambiaka, mpaka leo naizingatia,
Till this day, I'm still holding on to it.
inakuyaka kwangu tu.
It comes to me.
Aniambia kwa maisha yako
He once told me that in your life,
usifanyake mzaha na wanawake.
never play with women.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi hawezi kuniona mzaa, unafaa mzaa na wanawake, hapana.
So you can never see me playing around with women.
Haleluya.
Amen.
Maana ni maagizo babangu alinipatia na imenisaidia sana mu maisha yangu.
Because those are commands that my father gave me. And he has helped me a lot in my life.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Amen.
Hiyo ni agizo babangu alinipatia na mpaka leo inaniongoza.
Those are the commands that my father gave me. Till this day, it's guiding me. God bless you.
Haleluya.
Amen.
Inaniongoza mpaka leo.
It's guiding me till this day.
Na maagizo mengine mengi yenye alinipatia.
And many other commands that he gave me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko na wababa humu.
I don't know if we have fathers in here.
Munapataka muda ya kuongea na vijana wenu?
Do you have time to speak to your young men?
Munapataka muda ya kuongea na binti zenu?
Do you have time to speak to your daughters?
Haleluya.
Amen.
Maana sasa mamlaka yale Mungu ameyapewa kwa wazazi.
Because God gave you authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nasema hiyo maagizo ambayo wazazi wanawapatia yafunge kwenye shingo kama sheni, yasitokake kushingo.
And they say that the commands that your parents gave you, tie them around your neck.
Maana hiyo yatakuongoza katika maisha yako.
Because it will guide you in your life.
Hata unapolala ukiamuka yatakuongoza.
Even when you sleep and you wake up, it will still guide you.
Haya maagizo zaidi sana ni neno la Mungu.
The commands are mostly the word of God.
Kuna muda kuzungumza na watoto wenu kuwashauria.
Do you have time to speak to your children, advising them?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Naipataka.
Do you have the time?
Sasa kama wewe baba ni mlevi, wewe baba ni mzinzi, wewe baba ni muongo, wewe baba ni escrow, utapatia watoto wako maagizo gani?
So if the father you drink, you commit sexual immorality, if you are a liar, if you deceive people, what kind of Commands or guidance will you give to your children?
Ndio unakutana mafamilia ingine, unakutana familia yote ni walevi, unakutana familia yote ni wavuta sigara, unakutana familia yote ni waescrow.
That's why you find many families, the whole family they drink. You find the whole family they smoke cigarettes. You find the whole family they deceive people.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Baba alicho nacho ndicho aliwapatia.
Whatever the father carries is what he gave to his children.
Mnapatia watoto wenu nini?
What do you give to your children?
Haleluya.
Amen.
Inasema mama anapana sheria.
It says that the mother gives guidance.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yale maagizo ya baba Biblia imeyaita taa.
The commands of the father, the Bible calls it a lamp.
Sheria ya mama Biblia imeita mwangaza.
The teachings of a mother, the Bible calls it light.
Baba anapana taa, mama anawasha taa kwa mtoto.
The father gives a lamp, and then the mother gives light to the child.
Ndipo unapata kutembea mu maisha ambayo yamepambazuka.
And that's how you walk a life that's good.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hapa wakivuta hii mwangaza hapa,
Here, if they close this light,
nitaanza kugongana na hivi viti.
I will start walking into the chair.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Kama hukuwashiwa taa na hukupatiliwa taa, utapata struggle kwa maisha yako.
If they don't turn on the light, you will struggle in your life.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na ndio mnasikia vifungo, matatizo, shida zimewafunga watu.
That is how you hear generational curses and challenges have captured people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Utajigonga na kila kitu mwa hii nyumba.
You walk into anything in this building.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sasa nataka niwaulize, mwenye anapana taa na mwenye anawasha, nani mwenye anafanya kazi kubwa?
So I want to ask you a question. A person that gives a lamp and a person who turns it on, who is doing a much greater job?
Mwenye aliwasha.
Haleluya!
Amen.
Sasa naweza nikakupatia taa, hakuna mwangaza wenu.
I can give you a light or a lamp without light inside.
Haleluya!
Amen.
Itakufalia nini?
What use will it be useful to you?
Hakuna.
Utagonga hivi vitu na uko na taa yako.
You'll still fall into things with a lamp in your hands.
Lakini nikikupa nuru, hata nikikupa hivi bushi nakupa
But if I give you a light, if I just give you a candle
bila taa, inaweza hata ikakuongoza hatua fulani, lakini nayo
without a lamp, it can still guide you to some extent.
Bila taa.
But it will also be turned off.
itazimika, sababu mpepo ikipita itazimika.
Because if a wind comes, the candle will turn off.
Vyote ni vya maana.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana maisha ya watoto yanahusu baba na mama.
That is why in our children's life, it depends on the father and the mother.
Kizazi chako kitabarikiwa ni kutokea kwako wewe baba na mama.
Your generation will be blessed. It all comes from the father and the mother.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya!
Amen.
Amen.
Kama unaongeaka ovyo ovyo na watoto wako wataongeaka ovyo ovyo.
If you speak carelessly, your children will speak carelessly.
Kama unadharau bwana yako, usitarajie kuzaa msika wataheshimiaka wa bwana yao.
If you look down on your husband, do not expect your daughters to respect their husbands.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Heshima unampatia baba ndiyo heshima watoto watapana kwenye wanaye.
The respect that you give to your husband is the same
Amen.
Na kama unayoko mama shindikana, ukiowesha mtoto omba mali kidogo, sababu kesho utaitapika.
respect that your children will give wherever they go. And if you don't listen at home, if you give your child away, ask for small money because they'll ask you for the money tomorrow.
Haleluya! Hakuna mwanaume mwenye anavumiliaka mwanamke mwenye
Amen.
There's no husband who endures or puts up with a woman who is
dharau au mwanamke mwenye kiburi.
Ni kweli.
prideful.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Utaitapika.
You will puke the money that they'll give you.
Ndio maana katika familia Mungu alitia confiance sana kunyie mama.
That is why in the families, God gave confidence to the fathers.
Kama wamama mtajitambua, muko watu wa ajabu sana mu society,
If the mothers will know who they are, you are great people in
Hallelujah.
muko watu wa ajabu sana mu familia, muko watu wa ajabu sana mbele ya Mungu,
society. You are great people in the family. You are great people
Amen.
mkijua thamani yenu.
before God. Only if you know your value.
Amen. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hata mtoto amefanya kosa, wajibu kwa upendo wewe mama.
Even if your child did wrong, punish them out of love.
Haleluya!
Amen.
Soma mbele, nitakuadhibu, nitakupiga fimbo mpaka umuite mbuzi,
Tell them I'll punish you, I'll beat you. You don't have to call them a goat.
mpaka umuite punda.
You don't have to call them a horse.
Umeita mtoto punda, hata asome university apate PhD, akiingia katika ofisi ataona ile ofisi haimfai, ataenda tafuta mizigo mukampani.
You call your child a horse. Even if they go to a university, when they start working in an office, they'll see that they do not deserve the office and they'll start working in companies.
Mbona sasa wewe hiyo ofisi ndio inakustahili?
You say, how come you're not in the office?
I feel comfortable when wakati niko nabeba mizigo kwa kampani.
They say, I feel comfortable when I'm carrying burdens on my head.
Haiko yeye, lakini wewe ndio umemroga.
It is not him, but it is you who have bewitched him.
Haleluya!
Amen.
Wewe nikiwaambia kinywa yangu ni kinywa yako,
Kwa tushasema vile Mungu atusamehe.
The words you say, it's my mouth, it's my mouth, that your mouth.
mwili mwili yangu ni mwili yangu.
You say, it's my body, it's my body.
Lakini kuko siku taambiliwa ile kinywa haikukuwa yako, kuko siku taambiliwa ile mwili haikukuwa yako.
But there is a day that they'll tell you that the mouth don't belong to you. They'll tell you that the body don't belong to you.
Maana mwenye ile mwili
The body is the temple of God.
Itakuharibu. Maana mwenyewe kinywa anasema maneno yote ulitoshaka mwa hii kinywa yote atakuja kwenye hukumu.
If you ruin it, I will ruin you. The word says that whatever you said, you hold accountable for it.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo unasema ni chako, lakini kuna siku utaonyesha kama iko kinywa yako.
Today you said it's yours, but one day God will show you that it's not yours.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata wahenga wanasema vile mama alivyo na ndivyo mtoto alivyo.
If there are people who say how a mother is is how her daughter is too.
Wamama mna kazi kubwa.
Mothers have a great job.
Haleluya.
Amen.
Wamama mna kazi kubwa.
Mothers have a great job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Malezi ya mtoto yanakuwa kwa baba na mama.
How you nurture your child, it's up to the father and the mother.
Future ya watoto inakuwa kwa baba na mama.
Your children's future is in the hands of the father and the mother.
Ndio maana kama uko mzazi ama kama uko mtoto haukukomalishiwa na wazazi wawili, utakuwa na vita vikali mu maisha yako.
That is why if you are a parent, if you are a child, and you are not raised by both parents, you have great battles in your life.
Wewe ni tofauti na yule mtoto ambaye mama anakamata hapa, akichoka anapokeza baba.
You are different from the child whose mother holds here, and when she's tired, she gives to the father.
Huyu atakuwa tofauti na wewe, maana utapata vita vikali ndani ya maisha yako.
She'll be different from you because you face challenges in your life.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Na ndio Mungu akasema, nikiwafunga msiachane, maana alijua mkiachana hii generation inaharibika, kitakuwa kizazi cha kuasi, hakitakuwa kizazi cha kumcha Mungu.
And that is why God said, when I tie you together, do not separate. Because if you separate, this generation will be ruined. It will be a generation that's sinful. You will not fear God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kadogo na kadogo divorce.
If a little quarrel, you want to divorce.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia wahenga wakisema hata kinywa cha mzee kinanuka.
I heard that some people say, even if an elder's mouth smells,
Kisemi.
Haleluya.
amen,
Amen.
Lakini akiseme uongo.
but it doesn't utter lies.
Nyinyi vijana, nyinyi vijana, wa vijana wa leo ilishakuwa akiona tu anaanza vala suruali nafika hapa, mama yake haiko tena kitu, yeye ndio anataka sasa aje kufundisha mama yake.
You young people, you young people, or today's youth, when he starts to wear a pants and it reaches here, your mother's nothing to you anymore. You're the one that wants to teach your mother now.
Hautakuwaka sawasawa na mama yako.
You'll never be like your mother.
Haleluya.
Amen.
Musika akiota tu matiti anaona kama amezidia mama yake.
When a young lady grows, she feels like she's better than her mother now.
Mama akisema naye anasema.
When her mother speaks, she speaks too.
Haleluya.
Amen.
Utapata shida.
You face challenges in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto musikilize wazazi wenu, mutie hao wa mama zenu, usikie ambao baba zenu wanawashauri.
Children, listen to your parents. Obey your mothers. Listen what your fathers are advising you.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata baba ni maskini, hata ni kilema ni baba, hata mama ni kipofu, hata na mguu ni mama, yeye ndiye anashika mwangaza, nuru.
Even if your father is poor, even if he lacks something, even if your mother is blind, she's still your mother. She's the one that's holding your light.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Baba ndiye anashika taa.
The father holds the lamp.
Ukikosea hivi vitu viwili, sasa yasho na mbingu hautaingia, maana hiyo sheria inakupeleka hata ufalme.
If you miss out on these two things, you'll sweat in your life and you'll not inherit the kingdom. Because that's the rule that guides you in your life.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Lazima tunyenyekee wazazi wetu.
We must be humble before our parents.
Baba na mama mshikamane, usikubali shetani awatenganishe, maana hiyo maisha ya watoto iko mikono yenu.
Father and mother, hold on to each other. Don't let Satan separate you. Because your children's lives are in your hands.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi tuliokoka hatukose kugundua hila za shetani.
We who are saved, we always know Satan's ways or intentions or Satan's plans.
Kwa lugha nyingine wanasema njama za shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema tukisha kuzigundua tumpige naye atakimbia mbali.
The scripture says when we find out his plans, we should rebuke him and he will run away from us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anakutia mu maisha yenye haiko yako.
Satan puts you in a life that was never yours.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukisha kugundua hiyo, simama sasa upambane na yeye.
Once you realize this, stand up and fight with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Laana inakuja kwa maneno na inaondoka kwa kusema.
The curse comes through words, and it is destroyed through words too.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nani mama alishasimama akakanso kila neno mbaya yote aliongea juu ya watoto yake?
Which mother stood up and canceled every bad word they spoke over their children?
Nani baba alishakusimama akakanso kila neno mbaya aliongea juu ya watoto yake?
Which father stood up and canceled every bad word they spoke over their children?
Haleluya.
Amen.
Inakuchunga siku ya hukumu.
It's all waiting for you on Judgment Day.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kama maisha ya watoto wako ilikuwa destroyed juu yako, hukumu hautapewa.
Because if your children's life was destroyed because of you, you'll be asked.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwako kusema ninakataa.
It is up to you to renounce.
Hii haiko ndio maisha yangu.
This is not my life.
Maisha yangu haiko ya kusema uongo.
My life is not to be lying every time.
Ulishakamata bonge lishakuwa sawa ni life.
You've held To lies as if it's your life.
Hata kwenye hakuna shida mpaka useme umechelewa kanisa, jua nilikutana na jamu na japo jamu haiko.
Even when you're not supposed to lie, you lie.
Tuseme tu nilichelewa, nilikuwa nakula kwanza ugali asubuhi.
They ask you, why were you late to church? You said there was traffic. What time you were eating at home?
Lakini ishakuwa maisha.
But now you've held them to lies.
Haleluya.
Amen.
Mwenzako akibarikiwa unasikia wivu, ishakuwa sa maisha.
When your neighbor is blessed, now you're filled with envy.
Na hii ndio wanaita ujanja, hila za shetani.
This is what we call cleverness.
Na hii itaangamiza watu wengi.
And this has destroyed many.
Haleluya. Sawa tuombe.
Amen. Let's stand up and pray.
Hatuwezi kuendelea.
We cannot continue because our time has gone.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ningeomba kwa muda hii
I want, at this time, I want you to renounce, to refuse anything that you see you're not supposed to be going through.
ukatae kila maisha yote unaona haifai kwako, ikatale. Kila maisha yote unaona haifai kwa watoto wako, katale.
Everything that's happened to your children that's not supposed to be happening to them, rebuke it.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati Mungu anatuokoa, yeye anasihi
You know, when God saves us, He begs, He asks you, He's asking you to make a choice.
uamue. Lakini shetani anakuja na nguvu akudestroy.
But Satan forces you. He wants to destroy you.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu mwenye amekuja na nguvu, simama upambane naye.
When a person comes with force, you stand up and fight.
Katala kila maisha yote yenye unaona ilikuyaka kwako
Refuse any life, anything that's happening to you now that you do not want.
ambayo hauyataki. Katala kila tabia zote shetani alikufungaka ndani.
Refuse every characteristic that Satan has tied you to.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua siri ya moyo wako, katala.
You know the secrets in your heart. Refuse it.
Haleluya.
Amen.
Tupe kanyimbo kadogo.
Bring us a song.
Sijaiona nyingine siku naja